Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu, familia ya Mungu, mtoto wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai. Sifa na utukufu tumrudishie Bwana. Naendelea kufundishana na wewe, kuzungumza na wewe, kuongea na wewe. Kipengele kilichopita nilizungumza na wewe kwamba Mkristo anahitaji kutambua na kuelewa silaha tunazopigana nazo au tunazozitumia au tunazotakiwa kuzitumia sio silaha za kimwili, sio marungu, sio fimbo, sio visu, sio mapanga, sio mikuki, sio mishale. Silaha tunazotakiwa tupigane nazo, bali silaha tunazotakiwa tupigane nazo ni za kiroho ambazo zina nguvu katika Bwana, zilizo na uwezo wa kuangusha ngome na kung'oa falme zote za muovu shetani. Sasa kipengele kingine ambacho Mkristo naye anahitaji aelewe kwenye vita vya kiroho tunavyopambana navyo kwenye mashamba yako, kwenye mifugo yako, kwenye biashara yako, kwenye safari zako, kwenye ajira zako, kwa watu waliokuzunguka wa aina mbalimbali. Jambo lingine la muhimu ambalo Mkristo unahitaji kuelewa au kufahamu au kutambua, unahitaji kuelewa kwamba tumepewa mamlaka yote. Tumepewa mamlaka yote, tumepewa uwezo wote. Mkristo lazima utambue hivyo. Tumepewa mamlaka yote na uwezo wote wa kuangusha kila nguvu na kila kitu kinachoweza kujiinua na kujifunua juu ya elimu ya Mungu. Sikiliza, tumepewa mamlaka yote na uwezo wote na nguvu zote kwa ajili ya kuangusha kila nguvu na kila kitu kinachoweza kuinuka au kujifunua au kujidhihirisha juu ya elimu ya Mungu, kwamba mamlaka tuliyo nayo, uwezo tulio nao, nguvu tuliyo nayo, tuliyopewa na Mungu, ametupa kwa ajili ya kupambana na kila nguvu yoyote inayoweza kuinuka juu ya habari njema ya Mungu, juu ya elimu ya Mungu, juu ya mafundisho ya Mungu. Kama unavyoona leo hii, kuna manabii wa uongo, kuna mitume wa uongo, kuna wachungaji wa uongo, kuna maaskofu wa uongo, kuna manabii wa uongo. Hatuna sababu ya kuogopa mambo wanayoyafanya kama kweli tunajitambua na kujielewa kwamba tunayo mamlaka au tumepewa mamlaka yote ya kuangusha kila aina ya uovu, kila aina ya uasi, kila aina ya nguvu yoyote ile ya giza. Tukijitambua hivyo, tunayo mamlaka, hatutaogopa. Nimekuambia kipindi ambacho kimepita, hata ushoga huwa hatutaogopa. Lazima asimame mtu mmoja ambaye ana nguvu na uwezo na mamlaka ya Mungu. Haijalishi ni kwenye taifa la namna gani, anaweza akateketeza ushoga huu ambao unashamiri, ambao sasa hata watu hawawezi wakaukemea. Iwe ni sisi wachungaji na maaskofu hatuna nguvu ya kukemea.
Iwe hata ni viongozi wa serikali hawana uwezo weza wa kukemea. Lakini nataka nikuambie, hatuna uwezo wa kukemea, hatuna uwezo wa kusema kwa sababu hatujitambui kwamba tumepewa mamlaka na uwezo na nguvu ya Mungu ya kuhakikisha tunaharibu na kuteketeza na kuangamiza na kubomoa kila nguvu iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu inayoweza ikainuka kwenye ulimwengu huu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni kwa nini tumeacha kufanya hivyo? Ni kwa sababu inawezekana hatujajitambua kwamba ushoga sio vita vya kawaida, ni vita vya kiroho, ni vita ambavyo vinapinga mpango wa Mungu, ni vita ambavyo vinapinga malengo na mikakati ambayo Mungu aliweka. Maana Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba mwanamke na mwanaume na akawafungisha ndoa, akawaambia wakazaane na kuongezeka katika jina la Yesu. Lakini tazama sasa, shetani amegeuka. Ndio maana Paulo anasema tunapambana na vita vya kiroho. Mkristo lazima ajue kupambana kwetu ni kupambana katika vita vya kiroho, maana yupo adui ambaye anapinga kazi ya Mungu. Sasa anapinga kabisa mwanaume na mwanaume aweza kuoana, wanataka wanawake kwa wanawake waoane, wanaume kwa wanaume waoane. Ndugu wapendwa, wana wa Mungu, tunayafanya hayo kwa sababu hatujitambui, hatujielewi, hatujijui kwamba tumepewa mamlaka na nguvu na uwezo wa kuhakikisha tunasambaratisha kila nguvu yoyote inayoweza kuinuka juu yetu, hata kama ni mtu wa namna gani, hata kama ni rais wa nchi kubwa, hata kama ni mtawala wa nchi kubwa, wa taifa kubwa, akienda kinyume na mapenzi ya Mungu, watu wanaomjua Mungu, wanaomcha Mungu, walio wa Kristo, walio sawasawa na mapenzi ya Mungu, wakisimama, lazima hivyo vita tupigane, na mwisho wake lazima tuvishinde katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ni kwa nini tumeshindwa na kuelewa na kufahamu? Ni kwa sababu hatuna uelewa na utambuzi kwenye vita vya kiroho, kwenye vita vya kiroho. Baba, ndugu wapendwa, watoto wa Mungu, Wakristo tunapambana na vita vya kiroho, na sisi ndio tuliopewa mamlaka ya kushinda hivyo vita. Tunavyoviona vita vinatuijia vilivyo kinyume na mapenzi ya Mungu, hatuhitaji kupigana kimwili, hatuhitaji kupambana kimwili, hatuhitaji kushughulika kimwili, tunataka kupambana kiroho, maana vita vyenyewe viko kwenye ulimwengu wa roho, vinaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tuingie kwenye ulimwengu wa roho tuweze kupigana navyo huko, na lazima tuvishinde katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana shetani mwenyewe ameshakwisha kushindwa, anajifunua na kujidhihirisha wakati huu, lakini anajua hatima yake. Kama yupo Mkristo anayeweza kunisikia kwamba simama vizuri kwenye vita vya kiroho, lazima ushinde katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Kamwe ukisimama vizuri ukabeba silaha zinazotoka kwa Mungu, lazima ushinde hivyo vita, hata kama vimekuja vya namna gani, vinajidhihirisha kwa namna gani, utavishinda kiroho na kimwili katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Ndugu mpendwa, unapoamka asubuhi njema, kutana na neno la Mungu linalokutia nguvu, linalokuimarisha na kukujenga. Mungu aendelee kukufunika na kukulinda na kukupigania na kukuondolea magonjwa ya aina mbalimbali. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.